Onda ile kiboko. Mimi nikaandika nikasema, Simba nyewe mnadai ripoti ya nini? Maana ripoti yenu nyewe mlidai usiku ile tarehe 7 usiku. Lakini hamkuweka msisitizo. Sasa leo mnataka ripoti ipi? Mara baada ya kusikia Yanga wanataka ripoti ya uchunguzi, nao wakasema nao wanataka ripoti. Mimi nikawaambia kwenye barua yenu ya tarehe 10 nyewe ripoti mnayotaka ni ipi? Wao hiyo tarehe 12 ndo wakaandika hiyo taarifa, bwana Simba Sports Club tunajiandaa na mechi yetu tarehe 15 tutaingia uwanja wa Mkapa. Sio kama tutaenda kwenye mechi, tutaingia kibabe kwenye uwanja wa Mkapa, na tunawaomba mashabiki wetu tukaujaze ule uwanja, sababu sisi mechi tuko nayo.
Tutaingia.
Sasa dalali sasa hiyo.
Sasa wewe ndo kama mzee dalali unaongea na Mama Samia.
Dalali alishindwa kuongea hivi kama unavyoongea wewe.
Sijasema ameshindwa, usinishe maneno.
Ndio maana wao wakaikazia tarehe 15.
Katika vitu ambavyo Simba alikuwa anataka kuishi ni kuchota pointi 3, kujichotea.
Ah, kujichote.
Yaani hiyo ndio Simba katika vitu wanakasirika sasa hivi ni hiyo, kwamba tulikuwa tumeshajiandaa kujichotea pointi zetu, mara ghafla mzigo umepinduka.
Tunachota na ubingwa. Wanasaidia.
Sana.
Lidude limeenda wapi lidude?
Alhamdulillah.
Lidude limeenda wapi lidude letu? Mbona kama wanalalamika upande wa pili wanaonewa?
Lidude, ukiona watu wanalia ujue kuna jambo.
Simba wanalia.
Wanalia. Mmoja Mandala, Simba tunaonewa. Ila nilimpigia nikamwambia usilie tena.
Ah, ulimkatalia.
Nimwambia usilie tena. Mwanaume alie.
Kuna bro nilikuwa naye akana ananiambia ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo.
Ni kweli? Ila mwanaume hapaswi kulia baba. Mwanaume anapaswa kulilia ndani. Mwanaume hataki kutoa chozi. Mandala alitoa chozi. Na mimi nilimuelewa of course. Unajua unaweza ukalia ili umalize machungu uliyoko nayo ndani. Inawezekana alilia Mandala akapunguza machungu aliyoko nayo ndani na hasira alizokuwa nazo. Alikuwa na hasira sana.
Lakini alikuwa analilia Simba.
Mimi nikamwambia kwa nini ulilia? Ananiambia nililia kwa sababu hii ni urithi. Yaani Simba aliachiwa na mama yake.
Ni urithi anatembea nao.
Ni urithi.
Ah, yani kwamba kumbe bi mkubwa ameondoka alimwachia ile timu.
Ujumbe wake hapa. Asabi mkubwa bwana. Alipoondoka aliwachia ile timu, kwa hiyo yeye anaitetea. Sasa anaona timu inaonewa, timu inaonewa kwa yake ikibidi aumie. Unaona aliniandikia hapa, ananiambia mimi naambia kwa nini ulilia kaka? Wewe ni mtu mzima, ungenyamaza, wewe mwanaume bwana. Akaniambia bwana, mimi brother sijapenda kabisa Simba. Anasema Simba bwana ni urithi wa mama yangu. Alafu mama yangu alifariki. Sasa mama yangu amefariki. Kwa hiyo ameniachia urithi wa Simba. Basi Simba ikionewa mimi nahisi ameonewa mama yangu akiwa huko ahera.
Ah, kumbe kuna urithi wa watu.
Kwa hiyo bwana Mamba yeye anaumia, mama yake alikuwa anipenda sana Simba. Sasa akamrithisha kijana wake Mandala. Kwa hiyo Mandala anavyoona Simba inaonewa ni kama mama yake anaonewa.
Sasa wakati yeye akiambatana kwa mashabiki wa Simba bwana lia bwana huko mtaani, kwenye peji ya Simba kuko kimya sana. Sasa sisi tuambie, unadhani kinaendelea nini? Kwa sababu kuna watu wanasema mengine kwamba kuna vikao vya chini chini, watu wanapingana huko kwamba tucheze ama tusicheze, pamoja na kwamba lilishaamuliwa.
Simba anachokifanya, Simba unajua waliingia mtego mbaya sana.
Ule ukimya.
Waliingia mtego mbaya, na mtego walioingia ndio unawafanya sasa hivi wasiposti chochote. Wao tarehe 10 waliandika taarifa kwa umma kwamba wanaungana na bodi ya ligi, na wakisema ile taarifa yao kama uliiona kwamba bodi ya ligi haiwezi kuvunjwa na mtu na timu moja. Kwa maana bodi ya ligi haiwezi kuamriwa na timu moja kwamba wakati ligi na vilabu vingi.
Wakati ligi na vilabu vingi.
Kwa hiyo wao kama Simba wako tayari, wanasubiria tu mechi, muda wa mechi ufike wacheze siku ya tarehe 15. Ilikuwa tarehe 10 hiyo. Walikuwa wanawatikisa Yanga Afrika kwamba waache kuvuruga bodi ya ligi. Lakini baada ya hapo tarehe 12 wakaja na taarifa nyingine. Walishapata alert sasa hapo, walishachombezwa. Unajua kuna chombezo waliipata bana kwamba mechi inasogezwa tarehe 25 kutokana na 1 2 3 4 5.
Msogeza mbele.
Kwa wao baada ya kupewa taarifa za ndani ndo akaja na ile taarifa tarehe 12 kwamba bana sisi kama Simba Sports Club hatuko tayari kwa
Ah, yani walivyokuja kugundua kwamba dabi inabadilishwa tarehe.
wao hiyo tarehe 12 ndo wakaandika hiyo taarifa, bana Simba Sports Club tunajiandaa na mechi yetu tarehe 15 tutaingia uwanja wa Mkapa. Sio kama tutaenda kwenye mechi, tutaingia kibabe kwenye uwanja wa Mkapa, na tunawaomba mashabiki wetu tukaujaze ule uwanja, sababu sisi mechi tuko nayo.
Tutaingia.
Sasa baadaye kwenye para iliyofuata wakasema taarifa yoyote ambayo itakuja kuahirisha mchezo itakuwa ni batili, na sisi hatutakuwa tayari kama Simba Sports Club kupeleka timu uwanjani tofauti na tarehe 15 Juni. Wao walijilimit, walijifungia kwenye chungu chao au kwenye kichumba chao kwenye hiyo taarifa tarehe 12 kwamba hawatakuwa tayari kwenda kucheza tarehe tofauti na Juni 15. Hiyo ndio taarifa ambayo inawatafuna mpaka leo. Na kama unakumbuka siku ya Juma ngapi katoka taarifa siku ya Ijumaa kwamba Wao siku ya Jumamosi wataenda kwenye mazoezi ya mwisho na tayari wameshaongea na serikali, wameshatuma barua serikalini. Ilikuwa ni barua yao waliomba muda mrefu kidogo, tarehe 9.
Na walituonyesha barua ya wizara hiyo.
Wizara ya Michezo kupitia kwa Boniface Tamba ambaye ni mkurugenzi wa michezo wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, taarifa ile kwamba Simba wameruhusiwa kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu wameomba siku moja kabla ya mchezo, lakini wakiwekewa msisitizo kwenye paragraph namba 4 ya mwisho kwamba lakini mnapaswa kuzingatia taratibu ambazo zimewekwa na bodi ya ligi, pre-match meeting na mambo kama hayo.
Kwenye ya mwisho naikumbuka. Wazingatie.
Kwa hiyo ile pia iliwa guide Simba kuhusiana, wamepewa uwanja sawa, lakini lazima wafuate taratibu za bodi ya ligi. Sasa barua ambazo zimewaumiza Simba ambazo mpaka leo hawawezi wakapost mpaka sasa ni ile barua tarehe 10 kwanza kuwa upande wa bodi ya ligi kwamba sisi kama Simba hatutakubali kuona timu moja inaipelekesha bodi ya ligi. Pale walikuwa upande wa bodi ya ligi, na wakati walikuwa wanaendelea kuposti taarifa kwamba mechi ipo,
Wa bodi ya ligi.
Mechi ipo.
mechi ipo, kama mechi ilikuwa yao bado siku 3 wanawapa ile wanawapa tu deadline mechi tarehe
Bado siku 2, bado siku 3. Bado siku 4. Ahmed Ally aliwaita paka mashabiki kutoka mikoani, aliwaambia waje.
alo pia waje.
Na taarifa ambazo mimi ninazo za uhakika, kuna baadhi ya mashabiki wamefika Dar es Salaam siku 2 kabla wakiamini ngoja tutangulie mapema dabi tarehe 15.
Wako mjini dabi na wasi wanawaamini. Unajua Simba ni lidude, ni lidude likubwa lile.
Timu kubwa.
Timu imefika finali.
Timu kubwa.
Ni lidude likubwa, timu iko namba 5 kwa ubora.
Dude kubwa lile.
Brother, kuna watu sasa hivi wamechukua neno langu dude likubwa, wamehamishia kwa Yanga Afrika. Alafu wananipigia simu, oya, dude dude. Kuna watu wanapiga, oya, mtu wa kijijini ananipigia simu huko Moshi huko Chekereni. Bana Friji Bovu, kuna watu wanatumia jina lako la dude likubwa. Sasa hivi wamehamishia upande wa Yanga Afrika, unasemaje? Nikasema inaweza dude likubwa inakuja kutokana na awamu.
Una mpango wa kufungua kesi?
Kwa sababu amechukua lile neno. Hawacha walichukua kwa sababu Yanga si Yanga wameshinda, wanasema wameshinda kesi. Kwa hiyo Yanga kama wameshinda ni lidude likubwa kwa upande wao, lakini kwa mpira, muktadha wa mpira wa miguu nilisema Simba ni lidude likubwa kwa sababu wako finali ya Confederation, lakini pia wako nafasi ya 5. Kwa kipindi kile walikuwa nafasi ya 4 kwa vilabu, ubora wa vilabu barani Afrika. Kwa hiyo nikasema Simba ni lidude likubwa. Sasa watu wengi sasa hivi wananipiga mimi kwa sababu mimi si ndio nilikuwa na post sana ile Simba lidude lidude na mambo kama hayo.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku Simba mpaka sasa hivi hawaposti, unajua kwa sababu gani? Barua zao mbili zimeshawafunga. Ya kwanza wako karibu nao. Yaani walikuwa upande wa wanawasupport bodi ya ligi. Ile ya tarehe 10 na tarehe 10 ndio walikuwa na support bodi ya ligi. Ile ya tarehe 12 walisema hawatapeleka timu uwanjani kwa namna yoyote ile, na taarifa yoyote ya kuahirisha mchezo itakuwa ni batili. Kwa hiyo taarifa ya tarehe 12 inawatafuna wao Simba, kwa maana sasa tutapelekaje timu na tutaanzaje kuposti mitandaoni na wakati tulisema tupeleke timu. Sasa mimi nataka niwaulize Simba, hawakupata mwongozo, hawakupata alert, hawakupata ishara yoyote, indicators kwamba hii inaenda kuamuliwa na mama?
Viongozi wao walikuwa, si tumemwona mwenyekiti Mzee Hassan Dalali Dodoma alikuwa Ikulu.
Kwa sababu kama walikuwepo, lakini kama ingekuwa Simba wanafahamu kwamba hii sasa bodi ya ligi wameshashindwa baba, TFF na bodi ya ligi hii wameishindwa hii ngoma.
Ngoma iko juu.
Sasa ina maana kwa hamna hata mtu hata mmoja aliyosomea Cuba.
Mama kaona mnataka kunichefulia wapiga kura wangu.
Ndio nataka niulize, Simba hamna hata mmoja aliyosomea Cuba? Hakuna friji bovu mle ndani kwamba na yeye aambiwe kwamba bwana hii jambo linaenda kwa mama.
Wapo bwana.
Kwa sababu ina maana hawajadokezwa.
Kabla ya safari ya kwenda Dodoma.
Sasa mimi najua bodi ya ligi waliwasiliana Simba bwana, hii mechi inasogezwa 1 2 3, ndio maana Simba akaja na ile taarifa yao tarehe 12, wakaja na hiyo taarifa
Lazima.
Taarifa yako.
kwamba wakakasirika, sukari zikawapanda kwamba tulishakubaliana mechi ipo, sasa kama mechi hamna.
Na huo muda kuna mtu anatoka Uvinza anakuja kwenye dabi.
Mtu ametoka Uvinza kaka, mtu ametoka Matombo Morogoro sasa hiyo. Mtu ametoka zake huko mbali, wengine wametoka huko Kigoma huko.
Kyela huko.
Kyela huko, mtu ameshaambiwa waje uwanjani. Kwa hiyo Simba, na tulikuwa tunawaambia jamani, unajua kuna wakati tuongee ukweli. Simba wanawakosea sana mashabiki wao.
Simba.
Sana sana sana. Leo mashabiki wa Simba wanalia kwa mengi. Kwanza
Yaani hapo mimi ndo nakusikiza kwa umakini ulipozungumzia mashabiki kwa sababu ndio wenye mpira sasa.
Simba wanaonea mashabiki wao. Tuliwaambia hata wakati wa mechi ya RS Berkane na Simba kuchezwa Zanzibar, wakati tayari taarifa imeshatoka ile kwamba mechi itachezwa Zanzibar, CAF waga anaga mlongolongo. CAF sio TFF na bodi ya ligi. Wale wanafuata kanuni na taratibu.
Kuyumbishana kwenye wakisema wamesema.
Hawapigiwi simu na mtu wa juu wale baba. Wale wakisema wamesema na hawafuti.
Hamna kigogo bwana.
Sasa wa Simba wameshaambiwa mechi ni wapi? Zanzibar. Wao wanaanza kuambia mashabiki waje kwa Mkapa na waendelee kukata tiketi.
Benjamin Mkapa.
Tena Ahmed Ally anaongea. Siku zimesalia bado yeye yuko Morocco anaita mashabiki waje. Brother, mashabiki wanatumia nauli. Wanawaonea huku bado tiketi ya zile za tarehe 8 Wameshasema watatumia wapi? Zile tarehe 8 walisema watatumia tarehe 15. Unaelewa? Tayari watu washachoma mafuta. Brother, kiingilio sio issue. Kiingilio ni hela ndogo sana.
Ndio.
Sasa 7,000 sio 8,000, 10,000. Hiyo ni hela. Issue ni kwamba mtu anasafiri kutoka mbali, anakuja anakaa hapa, amelipia hoteli au labda amelipia guest na mambo kama hayo. Kuna chakula, kuna watu wanatoka nje ya nchi. Huyu rafiki yangu ametoka UK brother, ametoka UK, wako watatu kwa ajili tu ya dabi ya Kariakoo. Wamelipia apartment, wamekaa siku mbili, wanasubiria dabi, alafu mechi hakuna. Wewe unafikiria ni shilingi ngapi? Hela ni nyingi. Badala ya waungane wapige kelele kwamba kwa nini tarehe 8 dabi haijachezwa, wao wakawachia mzigo Yanga Afrika. Wao Simba wakakaa kimya, azifu hakuna kilichotokea. Kwamba wao tarehe 8 wa tarehe 7 walizuiwa kuingia uwanjani. Na juzi mimi niliposti taarifa yangu kama uliona, mara baada ya Simba kuandika taarifa kwamba wao wanasubiria taarifa, wanasubiria ripoti ya uchunguzi.
Uchunguzi.
Mimi nikaposti, uliona ile picha nimeposti kaunda yangu ile ya miaka 2003.
Unaipendaje ile kaunta?
Sana, ile kaunda imenipa hela nyingi sana.
Ile ambayo umekaa umegamia sofa ile.
Ile kaunda ile kiboko. Mimi nikaandika nikasema Simba nyewe mnadai ripoti ya nini? Maana ripoti yenu nyewe mlidai usiku ile tarehe 7 usiku. Lakini hamkuweka msisitizo. Sasa leo mnataka ripoti ipi? Mara baada ya kusikia Yanga wanataka ripoti ya uchunguzi, nao wakasema nao wanataka ripoti. Mimi nikawaambia kwenye barua yenu ya tarehe 10, nyewe ripoti mnayotaka ni ipi? Ninyi mliamua kukaa kimya na mkakubali mcheze mechi na mshaanza kupost mechi mnayo, si ndio? Leo mnataka nini? Ahmed Ally akanifuata inbox akaniambia sisi ndio tulikuwa wa kwanza kuomba haki yetu. Lakini nikamwambia ninyi kama Simba hamkuweka msisitizo. Hakuna anayekataa kwamba Simba hajaomba haki yake, lakini hawakuweka msisitizo kama ambavyo Yanga waliweka msisitizo na kuweka nguvu na kupiga pressure bodi ya ligi, tunataka wajiuzulu, tunataka fulani atoke, fulani atoke, na walikuwa wanawataja na majina, sijui unanielewa vizuri.
Walivyotumia nguvu.
Na hatucheze na kweli hawakucheza. Sasa Simba wao walikuwa mrengo wa kukubali mechi. Tarehe ilivyopangwa wao ndio wa kwanza kwenda uwanjani, wakawa wanawapa bodi nguvu, bodi ya ligi wanawapa nguvu pamoja na TFF kwamba Simba si wapo, wako upande wetu. Lakini Simba alivyoona maji yanafika hivi sasa, dakika ya jioni Simba anasema hatutakubali mpaka na sisi tupate nini. Lakini tarehe ya kucheza mechi ilikuwa pale pale. Sasa mashabiki wanalia kwa mengi. Kwanza wamechoma nauli ile tarehe 8 mara tatu.
Alafu imekuwa mara tatu sasa. Tarehe 8 ile ya RS Berkane na hii.
2000 ile RS Berkane, lakini kuanzia 2021 watu walichoma nauli, Yanga walikimbiaga, walikimbiza gari ile. Kumbuka ile ni mwendo wa ngiri mkia juu.
Wenyewe Simba hiyo hawakuwafuata Jangwani.
Simba wala hata hangaika. Simba unajua ni wapole na ilo walinyamaza kwa sababu katika kipindi ambapo Simba alipaswa kuchukua pointi 3 ni kipindi kile. Kwa sababu tayari officials walikuwepo, match commissioner, GC, yani general coordinator, sijui maofisa wote wamefika pale uwanjani. Ilikuwa ni swala tu la kipenga kupulizwa, Simba kupewa pointi zao 3, lakini Simba hakudai. Sasa angalia Yanga ambapo walivyokimbiza gari lao. Kwa nini? Kwa sababu mechi imeahirishwa siku hiyo ya mechi. Yaani Yanga kitu ambacho kinawakera ni siku ya mechi unaahirisha mechi. Na juzi katokea hiyo tarehe 8 siku ya mechi, baada ya masaa machache mechi imeahirishwa.
Saa 8 ilikuwa saa 7.
Saa 8 hapo mechi ilikuwa saa 1, si ndio? Yanga wakapeleka timu uwanjani. Yanga walikuwa wako sawa. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanapambania haki yao. Na kama ulikuwa unanisikiliza vizuri, kuna muda mimi nilikuwa nakwambia Yanga wanachokifanya ni kutaka haki yao, kwa sababu kanuni hairuhusu kuahirisha mechi siku moja, siku hiyo hiyo ya mechi. At least masaa 72, ikishindikana basi masaa 24, ukiwa na jambo nyeti sana, jambo zito sana ambalo linaweza kuharibu labda amani uwanjani, tafaruku na mambo kama hayo, labda mafuriko, hiyo ndio inaweza kaahirisha mechi. Lakini sio tu mtu anasema bana mechi hairishwi. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanapambania haki yao.
Haki. Friji tunaweza tuka
Sasa tuje hapa kwamba Simba kwa nini analia? Mandala analia kwa nini? Sasa Mandala ameona sasa Simba wamezidiwa. Wamezidiwa, Yanga jambo lao limetiki. Jambo la Yanga kutiki ni kwamba matakwa yao yamefanyiwa kazi. Takwa la kwanza ni wamejiuzuru.
umejiuzuru.
Wewe unafikiria kwa nini Yanga walifurahi mara baada ya kuona mama amepiga picha yuko mama Ghalib Saidi Mohamed? Kwanza tu kumuona Ghalib Saidi GSM wakafurahi kwamba huyu ndo anatufaa tutambe mjini, yuko pale.
GSM.
Niko na mama.
Yuko Arafat Haji pale.
Arafati Haji aliyosema maji yaliyotulia yana kina kirefu, na yeye ndo aliyosema dabi hatuchezi siku ya kwanza kabisa.
Anakwambia ogopa sana maji yaliyotulia.
Yuko pale. Alafu yuko Chuma Andrew Mtine aliyosema finito. Yuko pale. Sasa walivyoona tu viongozi wao wakajua jambo limeisha. Yanga hawakusubiria bodi ya ligi wajiuzulu, Yanga walianza kusherekea mara baada ya kuona viongozi wao kuna mheshimiwa rais. Sasa watu wa Simba walipomuona dalali, hapo ndio mtihani kuanzia.
Na maswali mengi alikuwa kwa dalali, watu wengi walikuwa wanajiuliza maswali mengi.
Sasa dalali. Sasa Yanga ameenda GSM, watu wazito wazito. Na GSM sio kiongozi wa Yanga ujue, ni mfadhili tu.
Yeah, ni mfadhili.
Ni mfadhili.
Lakini mfadhili ana nguvu kuliko kiongozi yoyote wa Yanga.
Yes, anatoa mpunga.
Yeye ndio anatoa hela, yeye ndio ameleta Kimaele, yeye ndio kawapeleka finali. Kwa yule ana hadhi, ameenda pale mtu mzito. Hapo akiangalia makamu wa rais, wa level ya juu. Akiangalia Mtine mtu wa level ya juu, alafu akiangalia Simba anamkuta Dalali, Hassan Hassano, Shangazi.
Nasikia hiyo paka ndani kuna uongozi, kuna watu wameanza kuhoji.
Kuchafuka kaka. Akiangalia anamkuta mzee wangu wa hivi.
Lakini si alikuwa mwenyekiti mzee Dalali.
Alikuwa, wewe unasema nini bana, nitakufukuza ujue.
Sawa, samani, lakini si ndio mwenye Simba yake wanasema.
Alikuwa
Kwa kipindi cha sasa hivi afai.
Rashidi, mimi nakufukuzaga hivi hivi.
Kwa kipindi cha sasa hivi afai.
Sawa, tuendelee bwana.
Yaani yule walivyomuona tena amecheka.
Mzee Dalali.
Unajua wewe umeenda kwenye jambo zito unatabasamu. Dalali ametabasamu meno yote nje. Watu wanasema hey, tayari. Alafu huku upande wake akiangalia anamuona Mheshimiwa Rashid Shangazi ambaye yeye ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba.
Shughuli imeisha.
Alafu akiangalia anamuona mwana Hassan Hassano. Alafu Mangungu. Yaani Yanga majitu yameenda pale majitu.
Magiant.
Majiant wale makamu wa rais Mtine, alafu GSM mwenye Yanga yake, mwenye uchungu na hiyo timu.
GSM. Mwenye uchungu wake.
Alafu ukiangalia huku Mangungu, Dalali, Hassano, Shangazi. Watu wanasema pale CEO yuko wapi?
Mangungu ambaye anamaliza muda wake.
Mangungu wenyewe amaliza muda wake, anaenda kugombea sasa hivi.
Ambaye anamaliza muda wake sasa hivi.
Mangungu wenyewe anaenda kugombea, watu wanajua kabisa pale ndio mzee pale. Pale ndio mzee imeenda. Lakini mwisho wa siku kinachowauma zaidi wana Simba, baadhi ya viongozi wa bodi wanahoji kwamba inakuwaje hili jambo wameenda watu wengine wakati CEO hajaenda. Zubeda, Bi Zubeda Sakur mbona hakwenda?
Kwa hiyo kungekuwa na ukubwa sana angeonekana boss Mo Dewji.
Angeonekana Dewji pale. Basi
Kwa sababu si Ikulu pale tunazungumzia ni Chamwino Ikulu ya Mama Samia.
Chamwino brother, unavyoitwa Ikulu sio mchezo.
Sio jambo dogo. Kwa mzee Dalali ameenda, mzee Dalali.
Ikulu chai brother, chai ya Ikulu imeumiza watu wengi wa Simba.
Mzee Dalali na Sano ameenda pale.
Chai ya kwa hiyo chai ya Ikulu ndio imepelekea hicho ambacho kinachoendelea hivi sasa.
Chai ya Ikulu imeumiza sana viongozi wa Simba baadhi mle ndani kwamba hivi Dalali anakunywa chai ya Ikulu.
Watu wanahoji kwa nini?
Dalali akashindwa kujenga hoja.
Yaani pale Dalali kapewa chai ya Ikulu.
Kwamba kakosa kutia uzito. Kwamba mama haiwezekani sisi tucheze.
Maana pale kwa sababu mama alivyowaita, mimi niwaambie tu, mama pale aliwaita kwa ajili ya kusuluhisha.
Kusuluhisha.
Kuwauliza wote wa pande mbili.
Sio kuwalazimisha watu.
Sio kuwalazimisha kwamba bana ninyi Simba haya yamekwisha tokea. Hataki kujua kitu gani kilisababisha.
Na nyinyi Yanga.
Na ninyi Yanga haya yametokea, hataki kujua yaliyotokea, lakini mkacheze myamalize, kwa sababu dabi ndio maisha ya watu.
Ndio. Kachezeni mmalize hii mechi.
Haya, ninyi Simba mnasemaje? Ninyi Yanga mnasemaje? Sasa ukiingia Ikulu kaka, kwanza zile AC, kwanza zile AC zinaanza kupiga ukiwa nje, AC za Ikulu.
Unaanza uwezi kubishana.
Sasa dalali ndugu yangu na AC sasa hivi wewe pia dalali sasa tumia AC. Ukiingia tu pale kwanza atmosphere, hali ya hewa, afu mbele ya mama.
Afu kikao chenye cha watu kama wanne na mheshimiwa rais watano.
Na mheshimiwa rais wa taifa. Ukiangalia
Yaani unamuona huyu hapo, sio yule kule.
watu wa Simba unajua wanakasirika sababu gani? Watu wa Simba walioenda mmoja tu ndo ana nguvu ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya Simba. Alafu ukipiga hesabu watu wa Simba walioenda, ngoja nikwambie watu wa Simba walikuwa wengi zaidi kuliko wa Yanga.
Kwa Yanga.
Mangungu, Dalali, Hassano na mzee mwingine yule pale na Rashid Shangazi.
Watatu. Watano.
Unaona bana. Simba of course walikuwa wanafika kama watu watano. Yanga kwa wao tatu. Sasa wakiangalia Yanga watatu ni majiant, alafu Simba ameenda kiongozi ni mmoja mwenyekiti. Mwingine Rashid Shangazi kwenye bodi. Hao wengine wanachama watiatia ubani. Sasa tumetuma watu wa kutia ubani kule au kwenda kuambia na mama ni kweli sawa, lakini mama, kwa nini mechi imeahirishwa tarehe 8 na tarehe 15? Tutawaambia nini mashabiki wetu? Si ndio?
Watu washasafiri kutoka Kyela huko.
Watu washasafiri wa Kyela kutoka Kigoma, watu wasafiri kutoka nje ya nchi. Mama, tutawaambia nini? Sababu mama hawa ni wanachama wa Simba na Yanga. Mama hawa ni mashabiki wana mioyo.
Na wenye mpira.
Mama hawa ni mashabiki hawana maisha. Tunajua sisi tunaishi chini ya $1. Lakini mama, kwa nini mechi imeahirishwa? Na itaendaje kuahirishwa tena hii tarehe 10? Tutawaambia kitu gani? Kwa sababu okay, tunajua hawa ni wapiga kura, lakini tunawaamba lugha gani ambayo itaweza watatuelewa na sisi ili wakuelewe na wewe.
Yaani umesimama sasa wewe ndo kama mzee Dalali unaongea na Mama Samia.
Dalali sasa hiyo.
Dalali alishindwa kuongea hivi kama unavyoongea wewe.
Sijasema ameshindwa, msindishe maneno. Ninyi mnachokonoa friji nyinyi.
Tuendelee mzee Dalali.
Yaani hapa mimi nasema kwamba watu wameangaliwa viongozi. Sasa pale anaongea ni Mangungu, wao vile anaongea nani pale? Dalali pale anachagiza tu.
Sawa.
Sawa. Chai ipo pale. Yaani sasa hiyo pale dalali sawa. Lakini Mangungu ndo anaongea wake, wewe niambie Mangungu. Mangungu anaweza akabisha nini sasa? Mheshimiwa yule unajua Mangungu ni alishakuwa mbunge.
Ashaikuwa mbunge.
Mangungu kwa taarifa za ndani anaenda kugombea.
Rudi tena.
Na ndo muda wake unaisha sasa hivi. Ona pia Mangungu pale anasemaje?
Hivi tuongee kwa sekunde 30 kwa uchache kidogo kwa upande wako. Hivi au Simba walikuwa wanaamini kweli Yanga hawatakuja, ndio maana wao wakaikazia tarehe 15.
Katika vitu ambavyo Simba walikuwa wanataka kuishi ni kuchota pointi tatu, kujichotea.
Ah, kujichote.
Yaani hiyo ndio Simba katika vitu wanakasirika sasa hivi ni hiyo, kwamba tulikuwa tumeshajiandaa kujichotea pointi zetu.
Tunachota na ubingwa.
Mara ghafla mzigo umepinduka. Alafu wale wanafurahi. Ogopa sana Yanga akafurahi kaka. Yanga akishafurahi, jamaa wachezaji wameshakubali.
Wanakwambia hadi Pacome kabadilisha rangi ya jezi.
Viongozi wameshakubali. Na wewe unaona Pacome lini kacheka Pacome?
Kaweka bleach ya kaki.
Pacome anacheka mazoezini kaka. Ina maana tayari wana la hatunao hao. Sasa Yanga wao wanafurahi. Mwanzo Simba alikuwa anafurahi.